Young Africans wameanza mazoezi kujiwinda na mechi zilizo mbele yao, ambapo tunafahamu katika mechi inayofuata ni ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya kikosi cha Al Hilal Omdurman ya kule Sudani. Sasa kuelekea katika mechi hii, hapo kabla ulisikia taarifa na vuguvugu lile la kocha Miguel Angel Gamondi kuhusishwa na kuachana na klabu ya Young Africans. Lakini habari njema kwa wanayanga ni kwamba hii leo wakati kikosi kinaingia mazoezini katika uwanja wa Gymkhana, kocha Miguel Gamondi ameonekana akiendelea na jukumu lake la kazi na amefika pale kaendelea na programu yake. Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, amekuwepo akimpokea na wamezungumza vitu vingi. Hii inaonyesha kwamba mambo kwa sasa ni shwari. Lakini wakati huo huo, asubuhi ya leo Ali Kamwe amefika katika uwanja wa KMC Complex, uwanja ambao wamesema watautumia sasa katika mechi zao za ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Ali Kamwe baada ya kufika katika uwanja huo amesema anakwenda kuweka baraka kwa ajili ya timu yao kupata matokeo mazuri. Amezungumza vitu vingi na kusema kwamba wao watakwenda kuchukua pointi 3 katika mechi ambazo watacheza katika uwanja huo, na pointi ambayo wamezidiwa na mpinzani wao Simba katika msimamo wa ligi. Kumbuka wamezidiana pointi 1 tu kwenye msimamo wa ligi, Simba akiwa anaongoza kwa pointi 1. Wanakwenda kumpora Simba katika uwanja huo. Mbali na kusema wamemisi mai wao, wameamua kumfuata, lakini pia Ali Kamwe amegusia masuala yanayohusu uwanja wa Azam Complex na kusema walikuwa wakifanyiwa vitu vingi sana ambavyo wamevivumilia, ikiwemo mchezaji Prince Dube akikaribia kufunga goli wanapunguza mwanga wa taa.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa, mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Kwa mwenee.
Yeah.
Mlikuwa mwenee.
Kwanza ukitoka hapo unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapa unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Mechi iko Dar es Salaam. Tumeteseka sana. Uongo la Yanga? Tumeteseka sana.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube alifika pale kama anakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo zilimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanya kazi wacheze mechi zao pale.
Sasa baada ya kumsikia Ali Kamwe katika hiki ambacho amekisema kuhusiana na mchezaji wao kupunguziwa mwanga wa taa Prince Dube na baadhi ya changamoto nyingi ambazo amesema wamekuwa wakikutana nazo katika uwanja wa Azam Complex, mimi nikaamua kumtafuta mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Azam FC, Thabiti Zakaria. Thabiti Zakaria, umesikiliza hizi tuhuma bila shaka. Tuambie nini hasa jibu lako katika tuhuma hizi?
Sasa hilo mimi siwezi kusema kwa sababu unamfanyia vitu gani. Inawezekana kuna mtu labda yeye kazoea asubuhi anaambiwa umeamkaje, wewe ukamsalimia habari ya asubuhi akaona umekosea kwa sababu yeye kazoea anaambiwa umeamkaje. Sasa siwezi kujua vitu wanavyosema ni vitu gani ambavyo sisi hatujawafanyia sawa. Hiyo mimi siwezi kusema. Na wala sio issue kubwa sana. Manake mimi nimekuwa nikisema hapa, hata waandishi wengi wamenipigia simu kuniuliza, nawaambia kwenye issue yao kuhama uwanja wala hakuna issue kubwa sana. Wamehama wengi, uwanja watatumia watu wengi sana, watatumia wengine wengi sana huko mbele. Wala hakuna shida. Shida ni kwamba wao wamefungwa mechi mbili mfululizo na hali yao sio nzuri. Wanahamisha mjadala ili nyinyi watu wa media muache kujadili matatizo yao, muanze kujadili hivi vitu. Yaani hiyo ndo namna ambao wanaicheza na nyinyi mmeingia kwenye hiyo mkenge. Wanacheza na nyinyi. Kwa hiyo ni bahati mbaya tu ni kwamba mmeshindwa kushtukia huu mtego na umewanasa, basi mmeenda. Hakuna kitu chochote ambacho kipo kwenye hii issue, hamna chochote. Ni kwamba tu wao wamechagua kuwa violent kwenye kubadilisha mjadala ili wamwagie mtu damu mkononi, aonekane yeye ndio tatizo ili wao wabaki salama. Basi ni ile tu namna kwamba sisi kama Azam FC sera yetu ni kwamba jambo lolote lisipoenda vizuri kwetu, tatizo liko kwetu sisi.
70% ya tatizo ni sisi, the rest ni 30%. So acha tudili na hii 70%. Tukifanikiwa kuimaliza hiyo 70% tumepiga hatua. Hatuwezi kukwama kwa ajili ya hizo 30%. Lakini wengine wasipofanya vizuri, 70% ni wengine, 30 ni wao. Kwa hiyo kuna namna tu approach ipo, na nadhani ukiwa unaijua hii kitu na unaiangalia na hata rekodi, kama ungekuwa unafuatilia habari za watu wa aina hii kwa miaka na miaka huko nyuma, maisha yao ni haya haya tu, hamna kitu kipi ambacho wanakifanya. Mimi ningewashauri tu watu wa media msiingie kwenye huu mkenge. Sasa hivi wako kwenye crisis. Nimeona jana msemaji wao wa zamani kawakalia kooni. Kwa hiyo haya mambo yote haya yangekuwa maswali yanakwenda kwao. So ili wakae salama, wasiulizwe maswali, wasipigwe pigiwe simu nyingi, wanazua mijadala kama hii, na nyinyi kweli mmeingia mkenge, mnahamia huko, wanaishi salama. Ni hivyo tu.
Lakini Zaka, mwanzo na mimi niliamini kwamba ni miongoni mwa propaganda, lakini miongoni mwa tuhuma zinazokuja zinakuwa ni nzito dhidi yenu. Kwa mfano kwamba Prince Dube alikuwa akishambulia akifika karibu na goli wanamzimia taa. Sasa hapa nataka kufahamu.
Sasa Msabaha, ngoja kwanza. Sasa mechi inavyochezwa, yaani hakuna mchezaji kwamba kila mchezaji ana taa yake. Taa ni zile anatumia wote, si ndio hivyo? Kama ukizima taa Prince Dube na kama Prince Dube akiwa na mpira unazima taa, tunamzimia na kipa wa timu pinzani, au huyo kipa wa timu pinzani anakuwa na taa yake, yeye inakuwa inawaka. Hiyo timu pinzani mbona hailalamiki? Kwa sababu taa zikizimwa, kama Dube yeye anakuwa haoni, yule kipa wa timu pinzani anaona. Kwa sababu hata ukiangalia magoli aliyokosa, akakosa magoli Kagera, akakosa si wapi, akakosa kote huko kote kwa azima taa. Ni vitu ambavyo utakiwa tu upuuze, wala usije hata hiyo ni kauli ambayo utakiwa wewe uisikilize, alafu umuone, umpime ujinga wake, kumbe umefikia kiwango hiki. Unajua kuna kipimo cha ujinga kwamba huyu ujinga wake uko hapa, uko hapa, uko hapa. Unamuona kumbe huyu ujinga wake uko hapa. Ujinga wake ni mkubwa sana, ambao shida yake ni kubwa jinsi ya kumtibu, alafu unaachana nao. Wala sio jambo la kuraise kwenye radio, sio kwenye nini. Ni jambo la kipuuzi sana ambalo utakiwa tu ulipotezee, haja hata kujadili.
Manake zinakuwa sasa ni tuhuma nzito dhidi ya taasisi yako, ndio maana nikasema nikutafute.
Mimi nikuuliza kitu kimoja Msabaha. Katika tuhuma zote ambazo umezisikia wewe, wewe umesikia tuhuma gani exactly ambayo ina tangible, ambayo ukisikia hii inaweza kufanywa kazi? Ni tuhuma gani umesikia wewe?
Nyingi tu.
Nitajie moja tu kwamba hii tuhuma moja tu ambayo ni tangible, ambayo ina maana.
Nyingi tangu kipindi
So sio tuhuma ziko nyingi, yani tuhuma zitakuwa nyingi, lakini nasema yenye maana kiasi kwamba mpaka ukaifanyia kazi kwa kwamba kwenye kutokana na hii hao wanachafuka kweli. Ni tuhuma gani?
mimi niliona tuhuma nzito zaidi ni hii ya kwamba nyinyi mnahusika kuwazimia taa, pengine timu nyingine zitaogopa kuja.
Si ndio maana nasema mimi hiyo ndio swali langu, sio kama umelielewa. Kama kuwazimia taa ndo tuhuma, mechi zilikuwa live kwenye TV, watu kuna nani aliona hiyo kitu? Hivi mechi inacheza timu mbili, unamzimiaje taa mchezaji mmoja afu wengine waone? Wewe hiyo inaingia akilini? Kwa hiyo sio tuhuma. Ndio maana nakwambia wewe ungekaa na kuchuja haya maneno unayoyasema, ungeona kama ni tuhuma au ni ujinga kwenye mitandao. Huu ni ujinga kwenye mitandao ambao utakiwa uishie huko huko, wala sio upate content kwenye radio eti unajibu kwamba anazimiwa taa mchezaji mmoja. Kweli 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 imefikia huko? IPP imefikia huko kweli?
Msimamo wa klabu juu ya hili kwamba mnapuuza ama mnachukua hatua zaidi, manake mnachafuliwa.
Kwanza kuna ngoja, hapa hatuchafuliwi brother. Hatuwezi kuchafuliwa eti tunazima taa na watu mechi wameziona. Hata hapo unamchafua nani? Unachafua wewe. Yaani hiki ni kipimo cha watu kuona kwamba kumbe hao ni wajinga kiasi hiki. Ilikuwa inaishia hapo tu, wala sisi hata hatutaki kujibu hilo swala. Mtu anasema mnamzimia taa kwenye mechi ambayo iko live na watu wote wameona. Sasa wewe hiyo utaiamini hiyo? Hiyo yani ndio tuseme sisi tunachafuka? Hatukuchafuka kwenye hiyo hata siku moja. Hakuna anayeamini hiyo kitu. Hiyo kitu inabaki kuwa upuzi. Kila mtu anayesikiza na wapuuza na wajinga, yameisha.
Sawa sawa.
Hakuna mtu yeyote atakayeamini hiyo. Na ukitoka hadharani na kuijibu hiyo, na wewe unaonekana mpuuzi. Nasema wewe Msabaha ni muungwana sana, uko bafuni unaoga, kaja chizi kachukua nguo zako akakimbia nazo, alafu wewe unamkimbiza wakati wewe uko uchi. Sasa wewe ndio unaonekana chizi. Au unawaacha tu, ni wenda wazimu. Unawaacha tu, unalukaluka na akili zao utakuja kuwakaa sawa, siku nyingine maisha yataendelea. Mimi ninachowaambia ni kwamba hawa wanahamisha mjadala. Hawa wamepigwa mechi mbili mfululizo, kitu ambacho hawajakizoea. Timu lao limeshuka kiwango, timu sasa hivi halina kiwango. Ni kitu ambacho wanatakiwa wapigiwe simu nyingi, wanaona tutashinda kuishi. Na kuna maswali watajibu kutoka kwa mashabiki wao. Sasa wanachezaji na akili za mashabiki wao.
Ni hivi tu wanahamisha mjadala, kweli mjadala unahamia huku na nyinyi mnachukua mnakwenda nao, basi wanakuwa wamepona. Ni hivyo tu.